Lakini kwa National Assembly, Azimio la Umoja One Kenya are the majority. Hebu mjiulize hayo na mjue kwamba therefore hii ni serikali ambayo haiwezi kufanya kazi bila kuwa pamoja na viongozi. Kwa hivyo kesho tutakutana sisi, na najua kwamba waheshimiwa maseneta na waheshimiwa wabunge mnajua mahali tunakutana kesho, ili tujipange, kwa sababu hatuwezi tukubali kupangwa. Mimi nilizungumza hapa hapa nadhani kwamba sasa we want to see a free bandari huru Mombasa ndio italeta manufaa makubwa, sio tu kwa Mombasa na Kenya hii peke yake, bali kwa eneo nzima hili la Afrika Mashariki and even beyond to Central Kenya. This is a way we can create Dubai. Mheshimiwa Abdulswamad, you have the singular opportunity to take that leadership. Isionekane ni mawazo ya watu wengine, ijulikane ni wazo la Azimio la Umoja One Kenya that we want a free port in Mombasa and it is going to create millions and millions of jobs. This is a way to go, inshallah. Number one. Number two, I've heard kwamba, and this as a senior counsel, mimi wakili, I would want to see really an independent judiciary. Tusipokuwa na independent judiciary, vile tunaona executive ikifanya mambo yake, we will not have a country. Na swala hili mimi lenyewe linanikera zaidi. Therefore, judiciary should not take pride kwamba ama National Police Service. Hapo nampongeza Mheshimiwa Rais ambaye amechaguliwa kusema wawe na independent budget. But I want to see judiciary ikisimamia pesa zao, sio kupatiwa 3 billion. Ni kama kuambiwa is a handout. The moment you disconnect the judiciary from the executive in terms of budgeting na mambo yao, tutakuwa tunafanya kazi bora. Therefore, there's a lot of work to do. A lot of work to do. Na mimi nahimiza hapa, ndugu Ole Kina, ndugu Joho, msifadhaike. Na kiongozi hawezi kuwa kiongozi ikiwa mambo yake ni kutisha viongozi wenzake. Huyo ni bure, Mzee Kibaki angemwambia hivyo. So ati wanasema watamshtaki Ole Kina, wajaribu. Mimi mwenyewe nitaenda kwa mahakama kumtetea Ole Kina. Huyu akishinda Ole Kina, I want you to know I will be in court. Kwa hivyo tuache mambo ya kutishana. And then mwisho ni kusema kwamba tuko tayari. Tuko tayari. Azimio la Umoja One Kenya, kando na kuwa tuna wabunge wengi kwa bunge, pia tuna gavana wengi Kenya hii. Magavana 24, tujipigie makofi. Na hawa wawili independent, I'm sure pia.